Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, ule usiku wa michuano ya Kombe la Mapinduzi finali yake hatimaye ikakamilika kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoa ubingwa wa michuano hiyo la Kombe la Mapinduzi. Ukitizama Yanga wamenufaika na mikwaju ya penalty ambayo ndiyo imewapa ubingwa, lakini pia jinsi gani ambavyo mwalimu wao Cedric Kaze aliweza kuapproach game hiyo ya finali. So far mengi sana yamejiri. As so far tunajua Yanga hawajashinda tu Kombe la Mapinduzi, lakini wameshinda mechi ya watani wa jadi kwa mikwaju ya penalty, kitu ambacho so far kimewalaza wanasimba mapema, lakini pia kimewafanya Yanga washangilie kuanzia usiku wa jana mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Kuna baadhi ya mitaa shamra shamra na shangwe zinaendelea wakisubiria kikosi ambacho kitatoka kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupata kuwaona na kuwapokea na kufanya shughuli na shamra shamra nyingi kutokana na kutoa kikombe cha Mapinduzi mwaka huu 2021. So far baada ya kupoteza mchezo, watu wengi wamekuwa wakiaddress kile ambacho kimeweza kutokea. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, kama kawaida tunajua huwa hakosi la kusema endapo timu yake inapata ushindi, lakini pia endapo timu yake inaweza kupoteza mchezo kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Yeye ni msemaji wa timu na pengine anatakiwa kuisemea timu kila mara ambapo inakuwa inaelekea kwenye tukio fulani. Baada ya mchezo kumalizika, Manara alipost ujumbe kwenda kwa wanasimba, lakini pia mapema tu alfajiri ya leo Manara pia amekuja na ujumbe kwa wanasimba baada ya kupoteza mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi. Hebu tusikie Manara alichokisema. Huku akiambatanisha ile scoreboard, Manara aliandika penalti zimewapa ushindi utopolo, hongera kwao na well done champions wa nchi. Soka ndo sometimes ndivyo ilivyo. Aliandika ujumbe huo Haji Sunday Manara akiambatanisha hiyo scoreboard kama unavyoona hapo, na hiyo ilikuwa ni kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook, akiweza kuwatahadharisha wanasimba juu ya hichi ambacho kimetokea kwamba sometimes mpira wa miguu ndivyo ulivyo, lazima kupoteza, hasa kwa nature ya mchezo kama wajana. Mchezo wa fainali lazima mmoja tu angepatikana. Mchezo wa jana ulikuwa hauna matokeo matatu, bali ulikuwa na matokeo mawili pekee, yani either kushinda ama kushindwa. So far akaibuka mshindi Yanga kwa mikwaju ya penalty, na Manara kama unavyoweza kuona hapo amewapa hongera wapinzani wao wa jadi, yani Dar es Salaam Young Africans, kwa kuandika hongera kwao. Hicho ni kitu ambacho pengine Manara amekuwa fair kuweza kuwapongeza wapinzani wao wa jadi katika sakata hili. Lakini pia mapema tu wa alfajiri ya leo Manara kaamka na ujumbe wengine kwa wanasimba ambao pengine jana walikosa usingizi baada ya matokeo yale, lakini pia wengine jana hawajapata furaha, wengine hawaamini pengine macho yao kama wamepoteza kweli. Kwa hiyo asubuhi ile wengine wakiamka wanakuwa na kama hangover hivi ya matokeo ya mchezo wa fainali, na tukumbuke hii ni watani wa jadi, kwa hiyo kutambiana huko mitaani pako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Manara akaona ni vyema awatumie ujumbe wana Simba wengi ambao ni zaidi ya milioni 3 waliomfollow kwenye Instagram, lakini pia zaidi ya 700,000 ambao wamemfollow kwenye ukurasa wake wa Facebook, na kuwakumbusha kile ambacho kimejiri katika michuano ya Kombe la Mapinduzi na hasa fainali hiyo ambayo wamepoteza dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Ujumbe wa pili wa Manara ulikuwa ukisema, ukishabikia mpira lazima utakubali matokeo yoyote yale, hata yakiwa machungu kiasi gani, na lazima uwapongeze walioshinda hata kama ni matuta. Ukizingatia ushindi wa jana unawapeleka group stage ya Champions League, akimaanisha ushindi wa Yanga unawapeleka, huo ni utani ambao Manara ameweza kutupa hapo kijembe kwamba ushindi wa Kombe la Mapinduzi utawapeleka Yanga katika group stage ya michuano ya kimataifa, yani ile michuano ya klabu bingwa Afrika. So far aliambatanisha picha hiyo ya kikosi cha Simba Akiandika we win together, kwamba tunashinda pamoja, we lose together, tunapoteza pamoja ama tunafungwa pamoja, we tie together, tuko pamoja, we cry together, tunalia pamoja, na we celebrate together, kwamba tunashangilia pamoja, and we are Simba forever, kwamba sisi ni wana Simba milele. Hiyo ni caption ya Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, akiweza kuwapa notify hiyo wana Simba kwamba lolote ambalo litatokea, Simba ikipoteza wawe pamoja, Simba ikishinda wawe pamoja, wakati wa kushangilia na Simba wawe pamoja, lakini pia wakati wa kulia na Simba kama walivyopoteza mchezo huo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi, basi pia waendelee kuwa pamoja katika matatizo hayo ama katika changamoto hiyo ya kuweza kupoteza mchezo. Ujumbe wa pili una wa mwisho, na wanasimba wengi wanaonekana kujaribu kudadavua kile ambacho kimejiri paka wao kupoteza katika mchezo wa fainali. Ukitizama aina ya fainali ambayo ilikuwa jana, kwa mfano timu hizi zingevaa jezi ambazo sio za Yanga na Simba, hakuna mtu ambaye angeamini ni mchezo wa watani wa jadi huko kule visiwani Zanzibar, kutokana na aina ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa, na ndio maana tukashuhudia mabeki waking'ara sana kwa upande wa timu zote mbili, na ni mchezo ambao ukitizama upande wa Simba, Joash Onyango aliweza kung'ara sana sambamba na Kennedy Wilson Juma, lakini pia Abdalla Shaibu Ninja kwa upande wa Yanga akionekana kuwa superb kutokana na aina ya mchezo wenyewe ambao ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni butu butu ama Wazaramo wanaitaga mbululu mvalala, kwamba mpira unapigwa bora liende, na Simba ilimaliza mchezo bila kuwa na shot on target. Hiyo inamaanisha kwamba sio tu hawakukuwa na wafungaji wake ambao walikuwa na mchezo mzuri, lakini pia kuanzia idara ya viungo washambuliaji pamoja na mawinga ambao walipata nafasi ya kucheza hawakuwa katika mchezo mzuri, kitendo ambacho kilifanya kutotengeneza nafasi na wao kutopiga shot on target. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo aina hiyo, na wengine wametoa sababu kwamba kutokuwepo kwa nyota wale ambao tumewazoea katika vikosi vya kwanza vya timu hizi kunaweza kuwa kumechangia mchezo huo kuonekana kwa aina hiyo. Lakini so far hata hawa ambao wamecheza jana ni wachezaji wa Simba na ni wachezaji wa Yanga, na wengine huwa wanapata nafasi katika vikosi vya kwanza vya timu zao. Sasa unapata mashaka kama endapo watapata injuries vikosi hivi, lakini pia unapata mashaka kama kutakuwa na squad rotation, basi siku moja pia ikija kwenye ligi kuu ikatokea kuna squad rotation kubwa, inawezekana ikawa ni changamoto ya mchezo ambao tuliweza kuona jana ukaja kuonekana tena katika ligi kuu. Lakini so far kuna jambo la kujifunza pengine na kuangalia jinsi gani ambavyo wale wachezaji ni muhimu sana kwenye vikosi hivi, lakini pia hawa ambao wamecheza wamejitahidi kwa level yao. Kuna wachezaji ambao wameng'ara sana katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Unazungumza kwenye kikosi cha Yanga, mtu kama Haruna Niyonzima akufanya vizuri kwenye ligi kuu msimu huu, akupata nafasi ya kuonesha kile alichonacho, lakini kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ameweza kufanya hivyo. Kwa upande wa Simba, mtu kama Miraji Othman Sheva ambaye michuano kama hii ya msimu uliopita ndio ambayo ilimtoa kwenye reli, kwani aliumia kwenye fainali dhidi ya Mtibwa Sugar na ilimchukua muda mrefu sana kuweza kurejea uwanjani, lakini michuano ya mwaka huu imeweza kumrejesha na kufunga mabao 4 na kumfanya kuwa ni top scorer wa michuano hii na kunyakua kitita cha zawadi ya mfungaji bora. So far kwa mtu mwingine kama Francis Kach Kahata ambaye naye amepotea katika kikosi cha Simba hivi karibuni, lakini michuano ya Mapinduzi imeweza kumrejesha na kumfanya kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo, akiondoka na ile grand prize ya MVP katika michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona imekuwa na advantage, na endapo sasa Simba watarejea kwenye ligi kuu mara baada ya ile break ya ligi kuisha, basi wanaweza wakawaconsider hawa wachezaji kama nyota ambao wanatakiwa kupewa nafasi zaidi. Lakini the same kwa mwalimu wa Yanga Cedric Kaze, anaweza kuwa consider wachezaji hao ambao wamecheza na kuwapa nafasi zaidi katika kikosi chake kwenye michuano mingine ya ligi kuu na kombe la shirikisho. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje ushindi wa Yanga wa mikwaju ya penalti?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.